Asante sana kwa kitengo cha masoko SportPesa, Tracy, kwa utambulisho mzuri upande wa SportPesa, na niko hapa ndugu zangu waandishi wa habari kutambulisha uongozi wa klabu Young Africans ambao umehudhuria hafla ya leo. Kwa kwanza tunaye rais wa klabu yetu Engineer Hersi Ali Saidi, lakini rais wa klabu yetu ameambatana na wajumbe wawili wa kamati tendaji ya klabu yetu ya Yanga, tukianza na mzee Rogers Gumbo ambaye yuko mkono wa kulia wa rais wa klabu yetu, lakini pia yupo mzee wetu Gerard Kihinga ambaye ameketi kwenye mkono wa kushoto alipokuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya SportPesa. Na mwisho kule kabisa ni afisa mtendaji mkuu wa klabu yetu Andre Mtine. Sambamba na viongozi hawa ambao wako kwenye meza kuu, tunao pia viongozi kwa maana ya wakurugenzi mbalimbali kwenye secretariat yetu, idara ya fedha, idara za masoko na watendaji wengine kwenye idara za habari, bila kumsahau CEO wetu Zayana Abdul ambaye tuko naye hapa. Nimepewa jukumu hili la kutambulisha uongozi wa klabu ambao uko hapa, lakini nitakuwa sijitendei haki kama msemaji nitaondoka bila kusema chochote. Nafikiri naweza nikapata dakika moja kuzungumza chochote. Mheshimiwa Tarimba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa SportPesa, mbele yako unawaona hao ambao umeketi nao hapa ni viongozi wa klabu Young Africans, kamati ya utendaji. Na imekuwa siku ya kipekee leo Julai 9, viongozi hawa wanasherehekea leo miaka 3 tangu wachaguliwe kuiongoza klabu yetu Young Africans. Sisi kama wanachama wa klabu tunajivunia sana viongozi wetu kwa sababu katika hii miaka 3 ambayo wanaiongoza klabu yetu tumekuwa na mafanikio makubwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo tunajivunia sana na tunaamini viongozi hawa wataipeleka mbali zaidi klabu yetu, na huko mbali ambako wanaipeleka, kampuni hii ya SportPesa itaendelea kunufaika na matunda mazuri ambayo mnayapata kutoka klabu ya Yanga. Ziko baadhi ya timu zilikengeuka hapa katikati zikawaacha SportPesa na ndio ukawa mwisho wao wa mafanikio. Hii inaonyesha pia SportPesa ni nyota ya mafanikio. Ukishikamana nao unashikamana kwenye mafanikio. Leo hii tumekutana kwenye hafla hii, tumeleta mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita, na watu wanatoka mbele wanajivunia kukutana na wadhamini wao wakuu kama SportPesa wakiwa wamepanga makombe hapa na watu wanayaona. Ziko timu nyingine sasa hivi viongozi wapo kwenye mashimo, kwenye mahandaki, hawaonekani, hawataki kukutana kabisa na wanachama wao. Kwa hiyo tunawapongeza sana na tunaamini mahusiano haya yatakuwa endelevu kwa ajili ya kuendelea kuijenga klabu yetu ya Young Africans. Asante sana. Ndugu Kibebe, karibu uendelee.
Asante sana mwenyekiti wa wasemaji dunia. Nimekupa hiyo mzee wangu. Natamani kuna kitu nakitamani kitokee kwenye wiki ya mwananchi. Kuna nimesikia mitandaoni kuna barua fulani hivi inatembea. Natamani ile timu ambayo mmeiomba uongozi wa Yanga wakubali maombi ili kipigwe wiki ya mwananchi. Haya, basi nichukue tena nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba ili na yeye aweze kuzungumza machache kuhusiana na tukio leo. Karibu sana.
Habari za asubuhi. Natambua uwepo wa kiongozi wa Young Africans President Hersi Saidi, ambaye karibuni Mungu akijalia tutakuita nawe mheshimiwa vile vile. Tumuombe Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema. Lakini natambua uwepo wa ndugu zangu ambao ni viongozi wa kamati ya utendaji pamoja na CEO na wote ambao mpo kwa upande wa Young Africans na upande wa SportPesa. Tuzungumzeni ukweli. Tuzungumzeni ukweli kwamba huu ni mwendelezo mzuri sana kwa klabu ya Young Africans, na sisi SportPesa tunajivunia kuwa na mahusiano kati ya SportPesa na Young Africans, na wakati wote nataka nikwambie engineer kwamba tunajisikia fahari sana kuwa sehemu ya Young Africans. Si jambo rahisi hata siku moja, na labda sina kumbukumbu za karibuni kwamba klabu ya Premier League inaweza ikachukua kikombe, kila aina ya kikombe kinachowekwa mbele yake. Nimewahi kuwa kiongozi wa Young Africans kama rais, na mimi vile vile nimeuonja urais, lakini haijatokea mwaka tukachukua kila kinachokuwekwa mbele ya uso. Hersi na timu yako hongereni sana. Na tuwapongeze sana Young Africans, na ninaamini kikombe kimoja ambacho tumekikosa cha Afrika, this time around mtakuwa mmejifunza mengi sana kutokana na ushiriki wenu wa miaka minne. Mtakuwa mmejua ni wapi tumefanya makosa. Tulikosa kombe la Confederation tulipokuwa Algeria pamoja, tukashinda goli moja, tukafanywa vituko vingi sana pale. Nasema tu kwa sababu na mimi ni sehemu, unajua ukiwa SportPesa ni Young Africans. Tukafanywa vituko sana. Sasa kuna lessons ambazo tumezisoma, naamini through those lessons we will be able to correct whatever mistakes ambayo tutakuwa tumefanya at the time. Hivyo SportPesa tuko hapa kwa ajili ya kuwapongeza kwa msimu bora, msimu wa mwaka 2024-25 ambapo mmekuwa mabingwa wa NBC Premier League na kombe lake ni lile pale katikati. Hongereni sana. Lakini vile vile mmechukua ngao ya jamii, Community Shield, katika mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana na kila mtu alikuwa anaona ni mchezo uliojaa ushindani kabisa. Na hongereni kwa hili. Kombe la Muungano vile vile mmefanya vizuri na mkalichukua. CRDB Confederation Cup na vile vile ilikuwa ni mbinde, lakini mkachukua. Toyota Cup South Africa tena ilikuwa ni nje ya Tanzania, nayo pia mkaenda mkaichukua. Sasa kwa kipimo chochote kile, kwa scale yoyote ile, huu ni mwaka ambao mmeumaliza vizuri sana Young Africans. Hongereni sana kwa scale yoyote ile. Na kwa hali hiyo sisi tungependa tuwapongeze wachezaji, mshawapongeza viongozi, tuwapongeze wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wa Young Africans na wanachama wa Young Africans wote kwa kazi kubwa ambayo imefanyika. Na kutokana na hili kwenye mkataba wetu tuliwekea na masharti, endapo mtashinda vikombe kadhaa au kufikia hatua kadhaa katika ligi hizi, sisi lazima tutoe bonus. Na leo tuko hapa mbele ya wananchi, naweza nikaita wananchi kwa maana ya umma, mna represent umma, kwamba leo tutakabidhi mfano wa hundi ya shilingi milioni 262,500 na elfu tano kwa klabu ya Young Africans kwa kuweza kufikia mafanikio haya. Na siku zote kampuni ya SportPesa tangu tumeanza mahusiano na Young Africans, nafikiri miaka 7 sasa, hatujawahi hata siku moja kukosa kutimiza sharti letu la kimkataba. Tunachokubaliana tumekuwa tukikilipa kwa wakati, na hata kwenye bonus tumekuwa tukifanya kwa wakati. Hivyo leo tusifanye maneno mengi sana zaidi ya kuwapongeza kwa kazi kubwa mliofanya na kuwatakia kila laheri. Naamini kabisa mtajipanga vizuri kwa ajili ya msimu unaokuja. Watanzania wana hamu sana kuona kwamba hata vikombe vya nje kama mlivyofanya kwa Toyota this time around kwenye mashindano ya klabu bingwa, Watanzania wana hamu ya kuona Young Africans inaleta kikombe hiki nyumbani, kikombe cha Afrika, na kinawezekana kabisa. Chini ya uongozi wenu mmeonyesha kwamba Young Africans ni timu ambayo inafanya vizuri, kwa sababu kama una timu ambayo inaleta wachezaji kutoka nje ya Tanzania, tena kutoka West Africa, lakini bado ikawa na nafasi ya kuuza wachezaji nje, wachezaji ambao huko na kukwenda wanakwenda kung'ara. Young Africans, Mungu awabariki sana, mfanya kazi kubwa sana. Na kwa hali hii tunajisikia fahari kuendelea kuwa na nyie, Mungu akipenda, kwa sababu hakuna mtu ambaye angependa kuacha kitu kizuri. SportPesa ingependa isiache kitu kizuri. Sasa sijui itakuwaje huko mbele, lakini all in all tuwapongeze, asanteni sana, na najua baada ya kuongea wewe tutafanya makabidhiano ya ile hundi. Jamani, asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.
Ni mshukuru sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa kwa maneno machache yenye nguvu kubwa. Nisichukue tena nafasi nyingine, kwa heshima nimkaribishe Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ili na yeye aweze kusema ya kwake. Karibu sana.
Habari za asubuhi mabibi na mabwana. Awali ya yote niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa ya kuwa hapa, lakini pia nishukuru uwepo wa mwenyekiti wa bodi ya SportPesa Mheshimiwa Abbas Tarimba, rais mstaafu wa klabu ya Young Africans, lakini pia mbunge wa Kinondoni. Nishukuru pia uwepo wa wajumbe wa kamati ya utendaji wa klabu ya Young Africans, Rogers Gumbo, Gerard Kihinga. Pia nishukuru uwepo wa CEO wa klabu ya Young Africans Andre Mtine, viongozi mbalimbali kutoka SportPesa na viongozi wa klabu ya Young Africans. Nishukuru pia uwepo wenu wanahabari, kwa kiwango kikubwa mmekuja hapa kuitikia wito wa mwaliko wa klabu ya Young Africans katika tukio hili la kihistoria kabisa. Ndugu wanahabari na Watanzania kwa ujumla, kama tulivyosikia kutoka kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa, mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans, tumekutana hapa namba moja kupokea pongezi kutoka kwa wadhamini wetu wakuu, lakini namba mbili na sisi kuleta mafanikio ambayo tumeyapata katika kipindi cha udhamini wao, lakini la tatu kupokea gawio la kimkataba ambalo linatuunganisha kati ya klabu ya Young Africans na SportPesa linaloashiria performance katika msimu wa 24-25. Na gawio hilo la kimkataba leo litakwenda kutekelezwa hapa kama ambavyo mwenyekiti wetu ametuelekeza. Na sisi klabu ya Young Africans tunao shukrani kubwa sana kwa uongozi mzima wa SportPesa, uongozi ambao umekuwa na historia nzuri na klabu yetu ya Young Africans. Nirudi nyuma kidogo, klabu ya Young Africans imekuwa na mahusiano ya sasa miaka 8, Mheshimiwa Mwenyekiti, 5 ya mkataba wa kwanza na 3 ya mkataba huu wa pili. Tukiwa katika miaka hii mitatu ambayo leo tunatimiza sisi klabu ya Young Africans katika uongozi wetu, Young Africans imefanikiwa sana na tumeweza kushinda mataji ya ligi kuu kwa mara 4 mfululizo, tumeweza kushinda mataji ya FA Cup mara 4 mfululizo, tumeweza kushinda ngao ya jamii mara 4, mara 3 katika miaka 4, tulipoteza mwaka jana. Lakini pia tumeweza kushinda baada ya kushiriki kombe la Muungano mwaka huu pamoja na kombe la Toyota Cup ambalo tulishiriki nchini South Africa. Mafanikio haya ni reflection ya mahusiano mazuri kati ya Young Africans na mdhamini wake mkuu. Hii ni dalili tosha ya kuonyesha mahusiano haya yana afya. Na wakati tunaelekea mwishoni mwa mkataba, leo tukikabidhi mataji haya, nafikiri mwenyekiti amesema itakuwa ngumu sana kumwacha mtu anayefanya vizuri.
Nikuhakikishie na sisi mheshimiwa, itakuwa ngumu sana kumwacha mdhamini anayetufanikishia haya mataji. Kwa muktadha huo, tutaendelea kwa hali na mali kuhakikisha tunafikisha makubaliano. Hatujafikia makubaliano ya kuextend mkataba, najua inaweza kuwa ni swali, lakini nikiri ya kwamba tuna mjadala ambao unaendelea, na mjadala huo panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu huenda tukafikia, kwa sababu tumeona dhamira dhati kabisa kutoka kwenu SportPesa ya kutaka kuendelea kushirikiana na mabingwa wa nchi hii, na sisi pia tusingetamani kwenda kwa mdhamini ambaye hajawahi kuwa bingwa. Tutabaki kwa mdhamini ambaye ni bingwa. Lakini ndugu wanahabari, kilichotukutanisha hapa kikubwa ni hili la kupongezwa kutoka kwa mdhamini wetu, na tumeshuhudia professionalism kutoka SportPesa, usimamizi mzuri wa makubaliano kutoka SportPesa ambao tumekuwa nao kwa miaka 8, usimamizi ambao haujawahi kuwa na shaka katika kutekeleza yale ambayo tumekubaliana. Hizi hesabu ambazo wamezitaja hapa za zaidi ya milioni 262 ni hesabu zinazotokana na makubaliano ya kila hatua ya mafanikio ambayo klabu imefikia. Kila hatua kuna mataji ambayo tumechukua hapa, na mataji hayo kwenye mkataba yanaeleza wazi, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, taji hili lina thamani ya kiasi hiki, na taji hili lina thamani ya kiasi hiki. Na kinachokwenda kukabidhiwa hapa ni kile ambacho kipo kwenye mkataba. Na mimi niwapongeze sana SportPesa. Hatujawahi kuwa na shida ya kimalipo kutoka kwao, na hiyo ndio obligation kubwa SportPesa wanayoisimamia, na hawajawahi kuwa na shida kwenye kutekeleza yale ya mkataba kutoka klabu ya Young Africans. Tumehakikisha yale yote yaliyokuwa kwenye mkataba upande wetu yanatekelezwa, na tunakwenda beyond kile ambacho kipo kwenye mkataba ili kuhakikisha mdhamini wetu kwanza anafurahia, lakini la pili anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na sisi. Tunavyoona miaka 8 hii ya SportPesa na Yanga, tunatamani miaka hii 8 izidi. Haiwezi kuzidi ikiwa sisi kama club hatuipi thamani ambayo inastahili mdhamini wetu mkuu. Kama hatujampa hiyo thamani, hatuwezi kurudi kwenye meza moja mkataba utakapokwisha. Kwa mheshimiwa, nikuhakikishie tutakwenda kuhakikisha mahusiano yanadumu na yanaboreshwa zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda mbele. Na tumeweza kudeploy mtu anayeitwa relationship manager kuhakikisha wadhamini wetu wanapata stahiki zaidi ya kile ambacho kipo kwenye mkataba. Huko nyuma hivi vilabu vyetu vilikuwa sio professional kiasi kwamba vikipata pesa ya udhamini vinahakikisha zile pesa zinatumika kwa ajili ya club, lakini yale ambayo yapo kwenye mkataba hayatekelezwi, na vilikuwa vinapelekea wadhamini wengi kuona hakuna value for money, na hicho kitu kimerudisha nyuma sana aspect ya udhamini kwenye taifa letu. Lakini sisi tumedeploy an individual, kazi yake kuhakikisha anasimamia yale yaliyokuwa kwenye mkataba na zaidi, ili kuhakikisha mdhamini anafurahia, anapata haki yake, lakini anatamani kuendelea kuwa na mahusiano na klabu yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikuhakikishie tutaendelea kufanya kazi na SportPesa kwa kiwango cha juu kabisa, na tutaendelea kutengeneza value for money ili tukija tukitaka increments katika udhamini lisiwe jambo la mjadala, mlione kabisa tunastahili kuwa hapa. Aidha, niwashukuru wanahabari, mmekuwa sehemu kubwa ya kufikisha ujumbe unaotoka kwenye klabu zetu. Mmekuwa watu mnao pioneer, mnaokuwa vinara wa kuhakikisha taarifa nzuri zinakwenda kwenye public. Na kazi kubwa ya mahusiano haya ya kimpira na wadhamini wetu imefanywa sana na wanahabari. Wanahabari wamekuwa chachu ya kuonyesha mahusiano haya na wametengeneza product ambazo zinakwenda moja kwa moja kwa mlaji, na product hizo zinawanufaisha pia wadhamini wetu. Kwa hiyo niwashukuru sana wanahabari kwa kazi nzuri mnayoifanya. Aidha, kuelekea kwenye msimu wa 25-26, klabu yetu imejipanga vizuri. Tutarudi tukiwa imara zaidi. Tutahakikisha tunafanya yaliyokuwa bora ili kuwafanya wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans waendelee kufurahia mafanikio ya klabu yao.
Na sisi kama viongozi tukiwa tunaelekea kwenye mwaka wetu wa mwisho wa uongozi wetu baada ya kuchukua hatamu kwa miaka 4 na sasa tumeshahudumia miaka 3, tutaendelea kuhakikisha tunafanya kile ambacho wanachama wetu wanakifurahia, ikiwa ni pamoja na kufanya usajili mzuri, ikiwa ni pamoja na kufanya usimamizi mzuri wa klabu yetu, ikiwa ni pamoja na kupambana kwa ajili ya kuleta matokeo kwenye klabu yetu. Haya makombe matano ni ishara tosha ya jitihada ambazo zinafanywa na uongozi, lakini pia najua mwakani kutakuwa kuna ugumu zaidi. Kwa hiyo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans muendelee kutuunga mkono na tutahakikisha tuna retain makombe haya. Na lile ambalo limezungumzwa la mashindano ya kimataifa, nafikiri deni kubwa tunalo mwakani katika msimu unaoanza wa 25-26. Nafikiri focus yetu pia kubwa itaelekezwa huko, na focus hii itaanza kwenye maandalizi, lakini tutarudi nyuma kwenye usajili bora ambao tutakaofanya msimu huu. Tuendelee kuiunga mkono klabu yetu ya Young Africans. Lakini mwisho nichukue pia fursa hii kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu yetu tuliombee taifa letu la Tanzania. Tunaelekea katika wakati muhimu wa uchaguzi, kufanya maamuzi yatakayotupa viongozi bora kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ambao sisi kama Watanzania ni haki yetu ya msingi ya kuchagua viongozi bora, lakini wakati huo huo tuendelee kulinda amani, umoja na mshikamano wa taifa letu, kwa kuwa hatuna taifa jingine tutakaloweza kukimbilia tukiharibu hapa Tanzania. Hapa ndio nyumbani, na tuhakikishe tunasimamia umoja, mshikamano na upendo wa Tanzania katika kipindi hiki muhimu cha uchaguzi. Aidha, sasa tuko tayari mheshimiwa kwa ajili ya hatua zinazofuata, na niwashukuru sana watu wote mliohudhuria hapa. Asanteni sana.
Asante Rais wa mabingwa, na ushindi uendelee. Ni wakati sasa, wakati ni sasa, ndio wakati wa kukabidhi ule mfano wa hundi. Ningeomba isogee, ambapo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa atamkabidhi rais wa Yanga namna hiyo. Yes, makofi basi tafadhali. Namna hiyo, mabingwa. Mabingwa akikutana ndio mambo yanakuwa hivi. Safi kabisa. Ndio mpunga huo zaidi ya shilingi milioni 262 Yanga anakabidhiwa leo. Safi. Sasa tukapata kumbukumbu hapo hapo itakuwa vizuri zaidi. Ndugu zangu wanahabari, pate kumbukumbu za kutosha.
Naitwa Nasibu Mkoma, natokea Crown Media. Swali langu kwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi SportPesa, Mheshimiwa Abbas Tarimba. Tumemsikia hapa Rais wa Young Africans akisema kwamba na akiwaahidi kwamba anatamani zaidi muendelee kuwa wadhamini wa Young Africans kwa sababu nyie ni mabingwa kama ambavyo walivyo wao. Lakini tunafahamu namna ambavyo timu inavyofanya vizuri na pia value ya timu inakuwa inaongezeka. Kwa maana ya kwamba kile ambacho mlikuwa mmekubaliana msimu miaka hii ambayo imeisha hakitokuwa kinafanana kile ambacho mtakwenda kujadili kwa hivi sasa. Lakini pia tumeona kuna baadhi ya wadhamini sasa hivi kwa wanajitokeza wanasema kabisa tutakuwa tunatoa hiki, lakini pia tutahakikisha pia tunaisaidia hii timu ama club kuhakikisha inafanya usajili mzuri, kwa maana ya kusajili wachezaji wenye hadhi na ubora wa kucheza Young Africans, lakini pia wenye hadhi ya kwenda kushindana kwenye mashindano makubwa kama ambavyo umesema kwenye CAF Champions League. Pengine ni kwa kiasi gani na nyinyi kama SportPesa, kama makubaliano hayo yatafikiwa, mtakwenda kushiriki moja kwa moja ili kuhakikisha mnakwenda kuikuza brand ya Young Africans?
Karibu.
Asante. Ni sijui kama umepania kuuliza hilo swali au vipi, lakini tulijibu iko hivi. Kabla ya kuingia katika makubaliano, labda niseme SportPesa ingependa kuendelea kuwa wadhamini wa Young Africans. Tungependa iwe hivyo. Bahati nzuri Rais wa Young Africans amesema naye vile vile wangependa kuwa Na mahusiano ya kibiashara kwa maana ya sponsorship iweze kuendelea kati ya Young Africans na SportPesa. Kilichopo katikati yetu ni mazungumzo na makubaliano. Hivyo sasa hivi mazungumzo na makubaliano ndiyo jambo ambalo linaloendelea kati ya pande mbili hizi. Hatuwezi katika kipindi hiki tukaanza kusema tumekubaliana hiki, tumekubaliana kile. Tunahitaji muda ili tutakapofikia mwafaka, wananchi kupitia kwenu watakwenda kufahamishwa kwamba tumekubaliana kukubaliana ama vinginevyo. Lakini cha msingi kama mlivyomsikia President na sisi umenisikia kwa kauli yangu, tungependa kuendeleza mahusiano haya. Asante.
Shukrani. Tumeridhika ndugu yangu. Swali lingine? Safi eh? Haya. Kuna una nyongeza nyingine? Haya.
Sawa, swali langu kwa President Engineer Hersi Said. Kwanza hongera kwa kubeba kama rais pamoja na hiyo kamati yako ya utendaji na management ikiongozwa na CEO Andrew Mtine kwa kubeba mataji matano msimu huu. Na bila shaka kama ambavyo mwenyewe umesema hapa, kiu kubwa na malengo yenu makubwa msimu ujao ni kwa ajili ya CAF Champions League ambayo mnakwenda kushiriki. Watu wanapenda kufahamu pengine malengo ya Young Africans. Msimu juzi mlifika katika hatua ya robo finali. Naamini inawezekana ni malengo zaidi ya robo finali.
Karibu sana Rais.
Nasibu, ninakushukuru sana. Klabu ya Young Africans ni moja katika klabu kongwe barani Afrika, timu ambayo ina historia kubwa katika mipaka ya ndani ya nchi, lakini kiukweli hatujawa na matokeo mazuri sana huko kwenye mashindano ya kimataifa consistently, kwa maana ya kwa ufuatano toka klabu imeanzishwa 1935 hatujawa na matokeo mazuri consistently kama tuliokuwa nayo hapa ndani. Na Afrika ni challenge nyingine kubwa sana, na tunaweza tukataka tu ku undervalue kwamba timu inaweza ikaja tu ikafanya vizuri. Mashindano ya Afrika ni mashindano yenye demand kubwa, mashindano yanayotaka timu ifanye vizuri katika kila hatua, na inapokutana na challenges pia inatakiwa ifikie hayo malengo. Kwa hivyo kwenye CAF Confederation tuliweza kufika finali msimu wa 22-23. Baadaye tukaleta focus kwenye Champions League msimu unaofuata tukaenda robo finali, msimu ambao kabla ya hapo kwa miaka 25 tulikuwa hatujafika hata kwenye makundi. Kwa hivyo tulivyoingia robo finali ilikuwa ni achievement. Ilikuwa ni achievement kubwa kwetu. Msimu unaofuata ambao ni msimu huu uliokwisha tukaishia kwenye hatua ya makundi, lakini kwetu consistently tulikuwa tumeshaanza kuingia kwenye makundi mara mbili mfululizo. Malengo ya Young Africans yatabaki kuwa kwenye makundi. Hayo hayo malengo yatabaki kuwa kwenye makundi. Nataka tuingie tena kwenye makundi msimu unaofuata. Na kwa culture yetu sisi watu wa Yanga, tukishaingia kwenye makundi kitakachofuata ni historia. Kwa hiyo bottom line, next season utakuwa msimu wetu wa tatu kuingia kwenye makundi, lakini nataka niwahakikishie tukifika kwenye makundi tutabadilisha upepo. Lakini malengo ni hatua ya makundi, na msisahau itakuwa ni mara yetu ya tatu. Huu ndio msimu wetu wa pili tumeingia kwenye makundi. Msimu ujao tuta target makundi hayo hayo, na kwenye makundi pale tukishaingia tu tutakutana tena kwa ajili ya kutengeneza achievement au target nyingine. Lakini katika kuliendeleza kujibu swali lako, sisi kama Young Africans tumejipanga vizuri sana kwa mwakani. Tutafanya usajili ambao utakuwa ni wa kimalengo na wa kimkakati kwa ajili ya kufikia hayo malengo ya makundi. Na kwa sababu wachezaji watakaokuja watakuwa na quality ya juu, na wao hawataishia kwenye makundi, tutawatengenezea standard nyingine baada ya kuingia kwenye makundi. Asante sana.
Safi. Naamini rais ameeleweka vizuri kabisa.
Kutane kwenye makundi, alafu baada ya hapo ndio utajua kinachofuata. Naam, niwashukuru sana ndugu zangu wanahabari, lakini pia ni shukuru sana mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka SportPesa, Rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wote ambao mmehusika kwenye tukio la leo. Shukrani sana.
Gavoo Media, pamoja hatua kwa hatua.